Uhali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Sport Time, kipindi bora cha michezo Tanzania, kipindi ambacho kinakujuza na kukufahamisha mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea siku hizi za karibuni, lakini kubwa zaidi tutapata kufahamu sajili, tetesi na mambo kadha wa kadhaa yanayohusu ya michezo. Kubwa zaidi umesha subscribe kile na kucomment Nigaz TV Online. Lakini hapa leo nipo naye mchambuzi wa soka ambaye anajulikana kwa jina la Abdul, ambaye tutaweza kukuchambulia mechi iliyoisha kati ya Simba Sport Club dhidi ya Horoya FC, mechi ambayo imeweza kuwapa pointi 3 Horoya FC kule Guinness na kuweka vizuri katika kundi lao la klabu bingwa barani Afrika. Naungana naye Abduli katika uchambuzi wa mechi kati ya Simba Sport Club dhidi ya Horoya FC. Mimi naitwa Yahi Abdallah, karibu sana. Mechi ya Horoya FC dhidi ya Simba Sport Club kule Guinea imemalizika na Horoya FC wakiondoka na pointi 3 muhimu kweli kweli. Simba Sport Club wamepoteza mchezo wao wa kwanza ugenini na Horoya FC wakipata alama 3 nyumbani. Horoya FC dhidi ya Simba ulikuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo wa siku ya jana ambao ulikutanisha timu ya Simba dhidi ya Horoya FC kutokea nchini Guinea ulikuwa ni mchezo wa kufanana kwa timu zote mbili, ingawa katika mfanano huo ulikuwa na utofauti kidogo ndani yake, kwa sababu timu zote zilikuwa zinapelekeana mashambulizi, ingawa kila moja ilimpa mwenzake kipindi ambacho kilikuwa ni maalum kwa kupeleka mashambulizi. Naona timu ya Simba haikuwa na nafasi nzuri katika kipindi cha kwanza katika kupeleka mashambulizi katika timu ya Horoya, ingawa kwa kipindi cha pili waliweza kutawala mchezo, ingawa hali ya utulivu ndio ambayo iliwaangusha waweze kukosa alama tatu au kupata sare katika mchezo huo.
Naam, kocha Robertinho jana aliweza kuingia na mfumo wa 4-3-3. Alikuwa na viungo wakabaji watatu, Ismail Sawadogo, Mzamiru Yassin pamoja na Kanute. Plani ya mwalimu hasa katika mchezo wa jana ilikuwa ni aina gani?
Plani ya mwalimu wa Simba ilikuwa ni kuweza kuhakikisha ulinzi upo wa kutosha katika upande wa lango lake, ingawa plani hiyo ilikwenda kuvunjwa na safu ya ushambuliaji ya timu ya Horoya. Naweza kuona walianzisha mashambulizi Horoya FC na kuweza kupata kona ambayo ilikwenda kuzaa bao, lakini plani ya mwalimu Robertinho ilikuwa ni kuzuia kwanza, na pengine kama plani yake ingefanikiwa basi timu ya Simba katika mchezo wa jana wangeweza kupata matokeo mazuri, ikiwa na maana kupata sare au hata alama tatu, kwa sababu kwa timu yoyote ambayo inakuwa katika dimba la ugenini ikipatikana japo sare kwa timu hiyo, basi ni matokeo mazuri, kwa sababu ugenini ni sehemu ambayo ni ngumu kidogo katika mashindano ya Kiafrika.
Kitu gani kilichochangia kwa Horoya FC kuweza kuitendea haki makosa waliokuwa wanafanya Simba katika mchezo wa jana?
Kitu kikubwa ambacho kiliweza kuwafanya Horoya wawe vizuri katika utendaji kwa siku waliokutana na Simba ambao ni mchezo wao wa hatua ya makundi, niweze kusema tu ya kwamba ni usahihi katika utendaji ndio ambao uliofanya timu ya Horoya waweze kutumia vizuri makosa ambayo yalikuwa yanafanyika na klabu ya Simba. Naweza kuona kabisa kwamba ushambuliaji wa Horoya uliweza kufanyika pale ambapo timu ya Simba walifanya uzembe katika kuhakikisha wanafanya umakini kuondoa mpira wa kona ambao uliweza kuzaa bao.
Licha ya kupoteza mchezo Simba Sport Club, lakini kuna kiwango kizuri ameonyesha Aishi Manula katika mchezo wake dhidi ya Horoya. Unamzungumziaje Aishi Manula?
Aishi Manula katika mchezo wao dhidi ya Horoya, naweza kusema kwamba yeye ndo alikuwa kiongozi kwa wenzake kuhakikisha wapo na hali nzuri katika kupeleka utendaji waliotoa kwa mwalimu wao Oliveira. Aishi Manula aliweza kutoa mkwaju wa penalty ambao endapo ungefanikiwa kuingia langoni basi ungevunja nguvu timu ya Simba na tungeweza kuona mambo makubwa ambayo angeweza kupelekea kuwavunja moyo. Lakini ni msifu tu Aishi Manula kwa sababu kwa sasa ni mlinda mlango ambaye Anaweza kuitetea sana Simba licha ya kuna makosa ambayo anayafanya. Niseme tu kwamba Aishi Manula ndiye mtu ambaye anachangia timu ya Simba kufanya vizuri kwa hivi sasa. Naweza kuona katika misimu iliyopita klabu bingwa aliweza kutoa mikwaju ya penalty mbele ya ASEC Mimosas ambayo iliweza kufanya timu ya Simba ipunguze idadi ya mabao. Basi niseme tu kwamba Aishi Manula ni mtu ambaye yupo katika sehemu kubwa ambayo inafanya Simba waweze kuongeza motisha ya kufanya vitu katika hali nzuri.
Tuzungumzie safu ya ushambuliaji wa Simba siku ya jana. John Raphael Bocco ameweza kupoteza baadhi ya nafasi muhimu ambazo zingeweza hata kupata alama tatu. Unaizungumziaje safu ya ushambuliaji ya Simba katika mchezo dhidi ya Horoya FC?
Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na makosa mengi sana ambayo yanafanywa na washambuliaji wa Simba. Hasa ukiangalia aina ya mipira ambayo wanaipokea kutoka kwa Clatous Chota Chama, ni mipira mizuri sana ambayo endapo itawekewa umakini basi inakuwa na faida kwa wakati wote, lakini hilo limekosekana katika safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba. Niseme tu utulivu ndio ambao umewafanya safu ya ushambuliaji ya Simba kukosa kutenda vitu vizuri katika mchezo wao dhidi ya Horoya.
Mimi nikushukuru sana wewe kwamba umesha subscribe kule na kucomment kwa mazuri na matamu kweli kweli ndani ya Nigaz TV. Mimi ni Yahi Abdallah nikikuongoza ndani ya Sport Time. Tukutane katika wasaa na nafasi nyingine.